RimakPollinator Simulizi, Shamba Bora, sehemu ya pili. Palizi, malezi, elimu na msingi wa maisha. Shamba bora halikui kwa kupanda pekee, hukua kwa kupaliliwa. Baada ya mbegu kuota na ardhi kuanza kupona, kazi ya malezi huanza. Hapo ndipo wazazi huamua shamba lao litazaa nini: mazao ya muda mfupi au urithi wa kudumu. Malezi huanzia nyumbani, lakini hayamalizi hapo. Ni mchanganyiko wa elimu, tamaduni, imani na mifano ya maisha. Katika tamaduni zetu za Kitanzania, ikiwemo jamii ya Wasukuma, mtoto hakuachwa akue kwa bahati. Alifundishwa heshima, kazi, uvumilivu na kujali wengine. Lakini maadili haya hayakuwa ya kabila moja, yalikuwa ni falsafa ya jamii. Ndiyo maana shamba bora halibani mahali, linalenga moyo wa mzazi popote alipo. Elimu ni mhimili mkubwa wa malezi, sio tu elimu ya darasani, bali elimu ya maisha. Mtoto anapofundishwa kusoma, aandikwe pia kusimama, kufikiri na kuwajibika. Lakini elimu pekee haitoshi bila msingi wa dini na maadili. Imani humfundisha mtoto kwamba kuna mipaka, kuna haki na kuna wajibu. Humjenga kujali wengine, kuishi kwa heshima na kupambana bila kudharau. Urithi wa fikra za upambanaji haufundishwi kwa maneno pekee, hufundishwa kwa mfano. Mtoto akimuona mzazi akijitahidi, akijifunza kazi mpya, akisimama tena baada ya kuanguka, hujifunza kwamba maisha hayakatishi tamaa, bali hufundisha. Katika shamba bora, kazi haiachwi kwa mfanyakazi pekee, na wala mtoto haachiwi wazazi kila kitu. Malezi ni ushirikiano. Mtoto anapaswa kujifunza kazi za nyumbani kulingana na umri wake, aweze kupanga, kusafisha, kusaidia na kujisimamia. Hii si adhabu, ni maandalizi ya maisha. Kadhalika, wazazi wanapaswa kushiriki na watoto wao, kufanya nao kazi, kuwasikiliza, kuwarekebisha kwa upendo, si kwa hofu. Mtoto anayeshirikishwa mapema hukua akiwa na ujasiri. Mtoto anayefundishwa kuwajibika hukua akiwa na nidhamu. Mtoto anayeheshimiwa hukua akiwa na utu. Shamba linapopaliliwa kwa busara halizai mazao yaliyopinda. Huzalisha watu wenye mizizi imara, wanaojua walikotoka, wanapojielekea na kwa nini wanaishi. Malezi si kazi ya msimu, ni safari ya kila siku, na palizi nzuri leo huokoa mazao ya kesho. Baada ya mbegu kupandwa, mvua na ukame hupita, na shamba kupaliliwa kwa busara, hufika wakati wa kusimama pembeni na kutazama. Huu ndio wakati wa mavuno. Mavuno si siku moja, ni mchakato wa kuona dalili ndogo ndogo, tabia njema, maneno ya busara na hata hatua za kwanza za kujitegemea. Furaha ya mzazi haipatikani tu katika alama za shuleni, bali katika mwenendo wa mtoto, katika namna anavyowaheshimu wengine, katika jinsi anavyokabiliana na changamoto bila kukata tamaa. Ndoto za watoto huanza kuonekana mapema. Mmoja huota kuwa rubani, mwingine daktari, mwingine huota ndoto ambayo bado haijapata jina. Mzazi mwenye hekima Hafifishi ndoto hizi, huzipokea kwa mikono miwili, akijua kwamba ndoto ni mbegu za kesho. Lakini katika shamba bora, ndoto huambatana na maandalizi. Mtoto hufundishwa kwa mafanikio si cheo pekee, bali ni uwezo wa kuishi kwa heshima na kujitegemea. Ndiyo maana hata wakati tukisherehekea ndoto za taaluma, tunajenga pia ujuzi wa maisha, kujifunza biashara ndogo, kujua thamani ya pesa, kuelewa kwamba kazi halali haimdhalilishi mtu. Mavuno huleta shukrani, lakini pia huleta uwajibikaji. Mzazi hutambua kwamba matokeo ya malezi hayako mikononi mwake pekee. Kuna juhudi, kuna maombi na kuna rehema ya Mungu. Hivyo mzazi huendelea kusimama karibu, sio kuongoza kila hatua, bali kutoa mwanga pale giza linapojitokeza. Mavuno mazuri hayamaanishi mwisho wa kazi, ni mwanzo wa safari mpya. Watoto wanapoanza kujisimamia, wazazi huanza kuachia kwa busara, kwa sababu shamba bora halimiliki mazao yake milele, huyaandaa yaweze kusimama yenyewe. Furaha ya kweli ya uzazi ni kuona mtoto akikua. Shamba bora, urithi wa maisha. Kila shamba lina mwanzo, kila shamba lina msimu, na kila shamba kama likitunzwa huacha urithi. Safari ya shamba bora ilianza na mbegu, ndoto ya kuanzisha familia, uamuzi wa kuzaa na imani kwamba maisha yanaanzia nyumbani. Mbegu hizo zilipandwa kwa matumaini, zikalishwa kwa subira na zikaanza kuota katika mikono ya mwanamke. Kisha zikaja mvua na ukame, uzazi ukaonekana kwa uhalisia wake wote: maumivu, hofu, mapambano na wakati mwingine hasara. Hapo ndipo ulimwengu unapogundua kwamba uzazi si lelemama, bali ni sadaka ya maisha. Baada ya kujifungua, ardhi ilichoka, mwili ulichoka, akili ilichoka, lakini mwanamke aliendelea kusimama, akaendelea kulea, akaendelea kupenda. Shamba halikuachwa bila palizi. Malezi yakaanza: elimu, maadili, tamaduni, imani na mifano ya maisha. Watoto wakafundishwa si tu kusoma vitabu, bali kusoma maisha, kufanya kazi, kujali wengine, kusimama tena baada ya kuanguka. Hatimaye mavuno yakaanza kuonekana, si kwa siku moja, bali kwa dalili: tabia njema, ndoto zenye matumaini, moyo wa kujitegemea. Hapo ndipo mzazi hutambua jambo moja muhimu: mafanikio ya mzazi hayapimwi kwa idadi ya watoto pekee, bali kwa ubora wa watu wanaokua. Na katikati ya simulizi hii yote kuna mhimili mmoja usioyumba, naye ni mwanamke. Mwanamke kama shamba, mwanamke kama chanzo cha uhai, mwanamke kama nguzo ya familia. Ndiyo maana jina hili linabeba maana yake kamili: Shamba Bora, the harvest of motherhood. Kwa Kiswahili ni shamba lenye rutuba linalovumilia misimu yote. Kwa Kiingereza ni mavuno ya uzazi, thamani inayozaliwa baada ya maumivu, subira na upendo. The harvest of motherhood si watoto pekee, ni tabia walizopewa, ni maadili waliolelewa nayo, ni ujasiri waliorithi, ni huruma waliojifunza. Shamba Bora aliahidi maisha rahisi, linaahidi maisha yenye maana. Halimhakikishii kila mzazi mavuno sawa, lakini linamhakikishia heshima kwa kila aliyepanda kwa uaminifu. Simulizi hii si ya mwanamke peke yake, ni mwanaume pia anayejifunza kuthamini, ni mzazi anayejitahidi, ni jamii inayotafuta mizizi imara, ni ushuhuda kwamba uzazi ni kazi ya pamoja, ni kumbukumbu kwamba maumivu ya mwanamke yameijenga dunia, ni mwaliko wa kuishi kwa shukrani, uelewa na uwajibikaji. Na juu ya yote ni heshima kwa shamba lililoamua kuzaa, hata likijua misimu haitakuwa rahisi. Shamba Bora, The Harvest of Motherhood, ni simulizi ya maisha, ni urithi wa fikra, ni shukrani iliyoandikwa. The Harvest of Motherhood, Shamba Bora. Tafadhali usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ili kuweza kuendelea kupata simulizi zinazofuata. Na hapa ndipo tunapotamatisha simulizi yetu ya Shamba Bora.